Simame tunapokaribisha neno.
Si kwa majeshi na tuombe. Ee Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante. Wewe umetubariki. Umetubariki na vitu vingi, na tena uliumba binadamu ndio waweze kutumikia wewe. Wakati huo Mungu Baba, imefika wakati wa kwenda kusikiza neno lako. Kupitia kwa neno lako tunafunguliwa na tena tunajua mapenzi yako. Tunakuomba Mungu Baba, mbariki yule ambaye atakuwa ananena siku hii ya leo, tuweze kubarikiwa kupitia kwa neno lako, tuweze kuishi kulingana na mapenzi yako. Tunaomba tukiwa tunajua utatenda, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini.
Amen. Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Amen. Kwa majina, kwa wale ambao ni wageni, ni mara yako ya kwanza kufika kanisa letu. Ninaitwa Justus Koech na nimeokoka, napenda Yesu, niko na familia. Bwana wetu asifiwe. Amen. Nashukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa kunipa nafasi na kunipa uwezo ya kunena pamoja nanyi siku ya leo. Bwana wetu asifiwe. Si rahisi ama si kawaida mtu apate nafasi ya kutoa ama kunena neno la Mungu, lakini kwa heshima na ile nafasi nimepewa siku ya leo, nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana wetu asifiwe. Siku ya leo, kabla hatujaendelea, kuna huu wimbo ambao iko katika kitabu cha Tenzi namba 10, alafu nitawapeleka mpaka nchi ambayo inaitwa Jericho. Tusikize nini Yesu alifanya huko. Bwana wetu asifiwe. So tuimbe huu wimbo ambao unasema usinipite Mwokozi. Bwana wetu asifiwe. Amen. Namba 10. Tutaimba tu kwa ufupi alafu tuendelee. Alafu tunapoendelea kunini kutafuta huo wimbo, angalia jirani yako, angalia uso wake, angalia vile ako, alafu nitawaambia ni nini nataka niseme. Bwana wetu asifiwe. Amen. Namba 10. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu, naomba Bwana wetu asifiwe. So nataka tuongee juu ya huyu mtu ambaye anaitwa Zakayo. Lakini kabla tujaongea juu ya Zakayo, nataka kwanza nilete taswira ya mtu ambaye anaitwa tax collector. Na tunaenda tunarudi kwanza nyuma, lakini kitabu changu ya kwanza ambayo nataka nikisome ni Luke chapter 18 verses 10. Tujue taswira ya huyu mtu anaitwa tax collector. Ndipo tuende tusikie sasa huyu mtu anaitwa Zakayo. Bwana wetu asifiwe. So Jesus was talking in parable about this man called the tax collector. Let's read in the book of Luke chapter 18 verses 10. Two men went up into the temple to pray. One a Pharisee and another a tax collector. The Pharisee, standing by himself, prayed thus, God, I thank you that I am not like the other men, extortioners, unjustly, adulterers, or even like this tax collector. I fast twice a week, I give tithes of all that I get. But the tax collector, standing far off, would not even lift up his eyes to heaven, but beat his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. Bwana wetu asifiwe. That is a tax collector. Katika hizo enzi za Roman Empire walikuwa wanasanya ushuru katika nchi za Israel. Walikuwa wamechukua watu agents ambao walikuwa wanasanya ushuru. Na tabia ya tax collector ni kwamba ilikuwa inajulikana hakuna payment ulikuwa unapewa. Payment yako ulikuwa unaenda huko unasanya kadiri ya uwezo wako, alafu unapeana zingine kwa serikali, zingine unabaki nazo. So hawako wameajiriwa ile wapate salary kama vile tunaweza kuwa tunapata salary, lakini walikuwa wanafanya hiyo kazi, lakini vile wanapata pesa zao ni kukata kwa ile ushuru ambao wamesanya. Bwana wetu asifiwe. So walikuwa wanajulikana kwamba ni watu ambao wananyang'anya watu mali zao. Bwana wetu asifiwe. Lakini Yesu alipokuwa akihubiri ama akinena, akiongea juu ya parable about the tax collector. So kuna mtu mmoja ambaye walikuwa wameenda kuomba, akasema mimi sio kama yule mtozaji ushuru ambaye anafanya ABCD, ambayo ni mambo mabaya. Lakini huyu tax collector ama mtozaji ushuru huyu alipiga kifua yake akamwambia Yesu, I am a sinner. Bwana wetu asifiwe. Akasema be merciful to me. Now let's go to chapter 19 about this man called Zakayo. Bwana wetu asifiwe. Zakayo tunaelezwa kwamba he was a short man, alikuwa mfupi kwa kimo. So nilikuwa nimesema mara kwanza, angalia jirani yako vile ako, sura yake ako namna gani, kimo chake kiko namna gani. Is he short or tall? We are told Zakayo was a short man by his stature. So sijui kama alikuwa mfupi kuliko mimi. Mimi mfupi, lakini niambiwa Zakayo alikuwa mfupi. He entered Jericho and was passing through. And behold, there was a man named Zacchaeus. He was a chief tax collector and was rich. Bwana wetu asifiwe. Hapo nyuma nilikuwa nimesoma nikileta taswira ama mtu ambaye ni tax collector. Hapa tumepata sasa huyo mtu ambaye ni tax collector. The other one was just a parable, but this one now a real tax collector. And he was very rich. And behold, there was a man named Zacchaeus. He was a chief tax collector. Yeye alikuwa mtu mkubwa, the tax collector. Tunaweza linganisha na nani katika yule mtu mkubwa wa KRA? Tunaweza kulinganisha na huyu Zakayo. He was very rich. And he was seeking to see who Jesus was. But on account of the crowd, he could not, because he was small in stature. So he ran on ahead and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was about to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they all grumbled He has gone in to be the guest of a man who is a sinner. Bwana wetu asifiwe. That was Zakayo. Alikuwa anachukuliwa hivyo. Lakini ukiangalia huyu Zakayo, was he really a sinner? Hiyo sasa ni kitu ambayo nataka ujiulize, was Zakayo really a sinner? But watu tayari walikuwa wameweka katika mawazo yao kwamba Zakayo was a sinner. Walianza kunung'unika wakati aliposikia Yesu anapita Yeriko. Kwa sababu alikuwa mfupi kwa kimo, akakimbia mbele akapanda juu ya miti. Na naamini kwamba huo miti pengine kulikuwa na branches chini yake ndio afikie ndio apande juu. Bwana wetu asifiwe. Zakayo was short. Na akaamua, akasikia sauti, alikuwa amejua kuna mtu ambaye anatenda mema, anaokoa binadamu, na akataka kujua sana, akataka kujua sana juu ya huyu Yesu, akakimbia akapanda juu ya miti. Na sijui kama lengo lake lilikuwa kweli ku receive God or he wanted just only to see him. Lakini wakati Yesu alipofikia kwa huo miti, akaangalia juu, akasema, "Zakayo, shuka chini." Haleluya. Akasema, "Zakayo, shuka chini." Imagine Jesus alijua jina lake. Akasema, "Zakayo." Even today, God knows you by your name. God knows you of whatever you are going through. Asubuhi ya leo, Yesu anapopita, tunapohubiri neno lake, unaposikiza ile neno, Yesu anakuambia shuka. Kuna mambo mengi ambayo inatakikana ushukishe, ndiposa upate uzima wa milele. Bwana wetu asifiwe. Zakayo was short, lakini sio ile literally hakuwa short hivyo, pengine alikuwa na upungufu na mambo mengine, kwa sababu he was rich. Ni nini tena hapo alikuwa anakosa? Zakayo, he had everything, lakini naye kuna kitu alikuwa amekosa. Akasema, "Nataka nimuone huyu Yesu." Alipopatana na huyu Yesu, akaambiwa, "Zakayo, shuka." Asubuhi ya leo kuna hiyo kitu ambayo imekuhangaisha katika maishani mwako. Asubuhi ya leo tunapohubiri, tunaponena neno la Mungu, hiyo kitu ishuke katika jina la Yesu. Asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Zakayo came down and Jesus said to him, and when Jesus and so hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they all grumbled that he has gone in to be the guest of a man who is a sinner. And Zacchaeus stood and said to the Lord, "Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor, and if I have defrauded anyone of anything, I restore it fourfold." And Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, since he also is a son of Abraham. For the Son of Man came to seek and to save the lost." Amen. Bwana wetu asifiwe. The Son of Man came to seek and to save the lost one. Zakayo came down and he received Jesus joyfully. Bwana wetu asifiwe. Na Yesu akamwambia kwamba in verses 9, and Jesus said to him, "Today salvation has come into your house. And I have, since he also is the son of Abraham, hata sisi salvation has to come to our place, has to come to our houses, has to come to our children. So pengine kuna kitu ambayo pengine inatusumbua katika maishani mwetu. Tukimbilie Bwana Yesu, tumwambie Yesu tunataka tukule pamoja, tukae pamoja, tuishi na wewe milele na milele. So Zakayo vile hata haijalishi nini watu wanafikiria juu ya maisha yako. Zakayo kila mtu alikuwa anajua he was a sinner. But I don't think Zakayo was a sinner. Pengine kuna kitu tu Zakayo, kitu kilikuwa inamsumbua Zakayo kwa sababu alikuwa na utajiri wote, lakini kuna kitu kimoja alikuwa amekosa, ni hiyo uzima wa milele, na alikuwa anataka sana hiyo. Hakuwa anahitaji kitu kingine, utajiri alikuwa nayo. Pengine tunaweza kuwa na mali mengi, tunaweza kuwa tumebarikiwa na watoto, lakini tunaweza kuwa tunakosa kitu kimoja, ni hiyo salvation. And today when Jesus is passing through, karibisha katika maishani mwako. Bwana wetu asifiwe. If we can go back to chapter 18 about this man, the beggar. The beggar. Let's go back to the beggar.
Chapter 18 verses 35. As he drew near to Jericho, a blind man was sitting by the roadside, begging. And hearing a crowd going by, he inquired what this meant. They told him, Jesus of Nazareth is passing by. Bwana wetu asifiwe. Huyu ni mtu alikuwa hakuwa anaona, lakini alisikia sauti, akaulizia watu ni nini inaendelea. Akaambiwa Jesus of Nazareth was passing through. Bwana wetu asifiwe. Today, Jesus of Nazareth is here. He's seeking the life of somebody. He's seeking the soul of somebody to save. Bwana wetu asifiwe. And it continues to say, they told him Jesus of Nazareth is passing by. And he cried out, Jesus, son of David, have mercy on me. And those who were in front rebuked him, telling him to be silent. But he cried out all the more, Son of David, have mercy on me. And Jesus stopped and commanded him to be brought to him. And when he came near, he asked him, What do you want me to do for you? He said, Lord, let me recover my sight. And Jesus said to him, Recover your sight. Your faith has made you well. Bwana wetu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye alikuwa kipofu, hakuwa anaona, lakini aliposikia kwamba habari ya Yesu, aliposikia sauti kuna kitu inaendelea, akataka kujua zaidi, akauliza watu ni nini inaendelea. Watu wakaelezwa ni Yesu wa Nazareti anapita, lakini kwa sababu kuna madharau kidogo kidogo, akaambiwa watu, akataka kujua kuenda mbele, akaambiwa nyamaza. Akapaza sauti tena zaidi akisema, David, Jesus son of David, have mercy on me. Bwana wetu asifiwe. Hata asubuhi ya leo, you can call the name of Jesus and he will hear you. Jesus told him, your faith has healed you. Akauliza watu, mniletee hapa mbele. Alafu Jesus akasema, yeah, your faith has healed you. Bwana wetu asifiwe. Today, your faith can heal you if you can call the name of Jesus. Kama utaitana jina la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, kama utaita jina lake siku ya leo, Yesu anapopita siku ya leo, Yesu alipokuwa akipita nchi ya Jericho, akapatana na Zakayo. Zakayo alikuwa tajiri, lakini kuna kitu kimoja alikuwa amekosa, ni hiyo salvation. Asubuhi ya leo, you can get that salvation kama utaitikia sauti yake. Bwana wetu asifiwe. There is also this verse, this chapter in the book of Revelation. Ninapoenda naenda kumalizia. In the book of Revelation chapter 3 verses 20. Revelation chapter 3 verses 20. Kama mtu ameipata 3 verses 20, yes, I am there. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and eat with him and he with me. Bwana wetu asifiwe. Behold, hiyo ni Yesu anasema behold. Kama mtu atasikiza, I stand at the door, nasimama mlangoni. It's talking the present, not the past. I am standing at the door. And if anyone hears and opens the door for me, I will come and dine with him and he with me. Bwana wetu asifiwe. Tunaposikiza neno lake, tunaposikia sauti yake Mwenyezi Mungu, tusifanye mioyo yetu ikuwe ngumu. Tuifungulie maisha yetu Yesu Kristo, na katika maisha yetu kutakuwa na mambo mazuri. Bwana wetu asifiwe. He will come and he will dine with us. He will come and we will dine with him. Bwana wetu asifiwe. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice, if anyone, achabagua, if anyone, kama wewe utaita jina lake, kama utasikia sauti yake, ataingia maishani mwako na atafanya mambo mazuri, atabadilisha maisha yako. Bwana wetu asifiwe. If anyone hears and open the door for me, I will come and dine with him. Bwana wetu asifiwe. And to dine with him kuna mambo mazuri, utakula vitu ambavyo ni mazuri. Bwana wetu asifiwe. So in the book of Luke about this man called Zakayo, haijalishi nini watu wanasema juu ya maisha yako. Unaweza kuwa umepotea mbali sana na Yesu Kristo, lakini anasema kwamba njoo, shuka chini, Nataka nikule pamoja na wewe siku ya leo. Nitaishi na wewe, tutaenda na wewe nyumba yako siku ya leo. Haijalishi ni nini watu wanaongea juu yako, haijalishi umefanya nini katika maisha yako. Siku ya leo Yesu anapoingia katika maishani mwako, mambo yatabadilika. Hiyo jina pengine ambayo umebandikwa yatabadilika. Bwana wetu asifiwe. Zakayo was known to be a tax collector. Alikuwa anajulikana pengine ananyang'anya watu mali, lakini Zakayo kuna kitu kimoja tu alikuwa amekosa, the salvation. Akamwambia Yesu, I want to be with you today. And Jesus received him. And Jesus accepted to go and dine with him in his house. Bwana wetu asifiwe. Haijalishi watu walianza kunungunika, watu walianza kusema ameenda kukula na mtu ambaye ni sina. Unapoingia kanisa kuna vitu mingi, pengine watu wataongea juu ya maisha yako. Watasema kweli, watakuhesabia masiku, wataona, watasema wacha tupatie mwezi mmoja kama anaweza badilika. Lakini unapoendelea na huo wokovu, unapoendelea kujijenga katika kimaisha ya Ukristo, watu wataanza nao hata watabadilika. Bwana wetu asifiwe. So huyu ni Zakayo. Siku ya leo Yesu anapopita hapa, unaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu, usifanye moyo wako iwe ngumu. Shuka ukuje miguuni mwake. Bwana wetu asifiwe. Zakayo came down hurriedly, aliharakisha, hakungojea tena. Kuna kitu pengine kilio inachochea katika maishani mwake. Sometimes katika familia zetu kuna vitu tunapitia, tuko na vitu mingi, lakini kuna vitu katika familia zetu ambayo inatufinya. Unaweza pata mtu ni tajiri kabisa, ako na kila kitu, lakini kuna kitu inamsumbua katika maishani mwake. I can imagine Zakayo was very rich, alikuwa na kila kitu. Kama ni boma yake pengine alikuwa amefence, lakini alitoka mbio akasema nataka nimuone huyu Yesu. Na wakati alipoona huyu Yesu, mambo yake yalibadilika. Bwana wetu asifiwe. So siku ya leo nataka nikuhimize kwamba pengine kuna kitu inakufinyilia katika maishani mwako. Just run to Jesus and salvation will come to your life. Healing will come into your life. Bwana wetu asifiwe. So, can you look at this beggar? Alikuwa anaambiwa nyamaza, nyamaza, lakini akapaza sauti zaidi, akasema, Jesus, Son of David, have mercy on me. Hallelujah. Can you tell Jesus today, have mercy on me? Have mercy on my family. Have mercy on my business. Sometimes tunaweza kuwa tunafanya biashara, tunaanguka, tunaanguka, tunafanya nini, lakini tunapokutana na Yesu, tunapofanya mapenzi yake, mambo yetu yatabadilika. Bwana wetu asifiwe. This was a beggar. He was a blind by tangu azaliwe, hakuwa anaona chochote, lakini alisikia tu kuna kitu inaendelea. Unaposikia kitu inaendelea katika maishani mwako, kama ni sauti ya Mwenyezi Mungu, itikia na mambo yako yataenda mazuri. The blind man became, he received his sight. I want my sight. And the blind man received. Even today, you can receive the blessing you want in your life. Haijalishi ni nini umewahi pitia, umekuwa kipofu muda gani. Si kipofu tu ya macho, unaweza kuwa kipofu katika mambo mengi ya dunia. Kuna vitu pengine unatakikana mawazo yako yafunguke. Hiyo ni kukuwa kipofu. Bwana wetu asifiwe. That this man, when he realized that Jesus was passing through, akataka, kuna kitu ilimchochea, akasema nataka nimjue huyu Yesu. Nimesikia tu mambo yake, lakini nataka leo nimjue zaidi. Bwana wetu asifiwe. And when he met Jesus, he received his sight. Today, you will also receive your sight. Bwana wetu asifiwe. Today, salvation will come to your house. Bwana wetu asifiwe. Salvation will come to your children. Bwana wetu asifiwe. Even the church, salvation will come to it. Bwana wetu asifiwe. Hakuna kitu kigumu. Tunapoinua jina lake, tunapomuita jina lake, tunapokubali kushuka mahali tuko, tunapokubali tutembee na yeye, tutapata uzima wa milele. Bwana wetu asifiwe. Zakayo received salvation. Amen. Nataka nikimalizia tu hapo tu, tukirudi tu hiyo kitabu cha Luke. Because you can imagine how Zakayo watu walikuwa na mdarau, alikuwa anajulikana ananyang'anya watu, but alisema kama, that's why I was saying Sidhani kama Zakayo alikuwa mbaya, lakini kwa sababu kishawishi ndani yake, kuna kitu pengine unaweza fanya vitu hujui, pengine umekosea mtu, lakini Zakayo alisema if I have defrauded anyone, nitarudisha. Bwana wetu asifiwe. So katika maishani mwetu lazima tukubali, tusije tukajidanganya kwamba we are perfect. Zakayo, yes, we have not been told that Zakayo was bad, but yeye mwenyewe anasema kwamba if I have defrauded anyone, nitawarudishia. Bwana wetu asifiwe. So tukubali katika maishani mwetu, hata kama tumeokoka, tuwe kila wakati tukiomba, tumwambie Mungu atusamee yale ambayo hatuyajui. Zakayo alisema kwamba if that is a conditional word or tense, that is, he said, if I have defrauded anyone, I will return it. So wacha nirudie hapo. And Jesus said, and when they saw it, they grumbled and he ran and climbed up into a sycamore tree to see him, for they was about to pass the way. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry and come down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw him, they grumbled, he has gone in to be the guest of a man who is a sinner. And Zacchaeus stood and said to the Lord, Behold, Lord, half of my goods I give to the poor, and if, that is in verses 8, and if I have defrauded anyone of anything, I restore it fourfold. Bwana wetu asifiwe. So mawazo yetu hiyo inatudrive tujue kwamba pengine kuna vitu tunafanya ambayo hatuyajui. Zakayo alikubali kwamba kuna pengine amenyang'anya, amechukua mali ya watu bila kujua, lakini akakubali kurudishia hao mara nne. Bwana wetu asifiwe. Hata sisi tuombe kila wakati, tumwambie Mungu, kama kuna kitu ambacho pengine inanizuia nisione ufalme wa mbinguni, hakika unisamehe. Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu Zakayo alikubali akasema, if I have defrauded, if I have defrauded. So kumaanisha kwamba hakuwa very sure kwamba amedefraud, but alisema nitawarudisha. So hatuwezi jua kama alirudisha, but alisema if I have defrauded, kumaanisha kwamba pengine kuna watu watakuja kwake kumwambia Zakayo, kuna vile ulifanya. Sawa, kama kuna mtu ataendea kwake amwambie Zakayo, unirudishie sasa yangu, atarudisha mara nne. Bwana wetu asifiwe. But now Zakayo alikuwa anaonekana macho ya binadamu kwamba ni mtu mbaya, lakini macho ya Mwenyezi Mungu Zakayo alikubalika. Bwana wetu asifiwe. Unaweza kubalika hata ukiwa na mambo gani mabaya katika maishani mwako. Watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza ona kabisa hauna mbele wala nyuma, lakini when Jesus enters into your life, things will change. Bwana wetu asifiwe. So asubuhi ya leo nataka tu niwahimiza kwamba tubadilike tunaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Wakati Zakayo alipoambiwa kwamba shuka, hakusita tena. Nia ya Zakayo kupanda juu ya miti si ni kwamba ashuke, alikuwa amepanda ndio amuone huyu Yesu, kwa sababu alikuwa mfupi. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba kuna kitu pengine Mungu anakunenea asubuhi ya leo. Kuna kitu pengine unafanyanga ambaye pengine hutaki mtu ajue. Yesu anasema shuka asubuhi ya leo. Mungu anataka akubadilishe. Bwana wetu asifiwe. So Zakayo came down hurriedly and he was received by Jesus. Amen. So I want to welcome Reverend Ruth amalize na tuombee. Karibu Reverend katika jina la Yesu. Na mbarikiwe sana. Amen.
Ningewaomba tu tusimame tu pamoja tumalize katika kumkaribia Bwana wetu Yesu Kristo. Mchana wa leo tumesikia somo hilo kitabu cha Luka 19 ambapo tumesikia Yesu akimwambia Zakayo, endelea tu pianist, piano polepole tu, akimweleza Zakayo huyu akaweza kushuka kwenye mkuyu. Na Zakayo mbio mbio alifanya hivyo na akateremka chini, akaweza kumkaribisha huyu Yesu, akawa mgeni wake wa siku hiyo. Na Yesu akasema huyu ndiye mtoto wa Ibrahimu na wokovu umefika kwake siku ya leo.
Kwake Yesu, iwe ni siku gani, ikuwe ni siku yote, siku zote, tusirudi nyuma, tusione sisi tumelemaa sana kiasi cha kutomkaribia huyu Yesu. Yesu yuko tayari akawe mgeni wako hata na siku ya leo. Oh. Taimba hiyo wimbo kwa njia ya sala, maombi, alafu tuombe. Weka tu speed kidogo, speed chini kidogo kidogo, reduce the volume. Yote namtolea Yesu kwa moyo wote, nitampenda siku zote. Oh, yote, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi natoa sasa. Lord Jesus. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. Lord, to thee, my precious Savior, I surrender all. Yafaa tumtolee Yesu maisha yetu yote, kwani yeye amani unapatikana pale. Nataka tuende mbele zake Mungu, na ikiwa unataka kutoa maisha yako kwake Yesu mchana wa leo, usisite, usione aibu, bali unyoshe tu mkono wako mahali ulipo na tutaomba kwa pamoja. Yuko pale unahitaji Yesu akutembelee na aishi na wewe, na wokovu upatikane, nguvu ipatikane. Labda umeokoka lakini bado unahitaji ukamilifu, unahitaji kutembea na Yesu siku zote za maisha yako. Weka tu mkono juu, ukumbukwe na Yesu mchana wa leo. Tuombe. Mungu Baba wetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, twaja mbele zako tukikushukuru, tukikuabudu. Asante kwa neno lako la leo, neno ambalo limekuwa ni himizo kwetu. Ingawa tunaisikia tu ni kana kwamba ni hadithi, lakini ni hadithi ya ukweli juu ya mtu huyu ambaye anaitwa Zakayo, ambaye kwa miaka alikuwa ameibia watu, kwa miaka alikuwa amepotea, kwa miaka mingi alikuwa amerudi nyuma, alikuwa ni mtosha ushuru. Lakini siku moja alikutana na Yesu, na Yesu akajawa na huruma. Yesu akaona ni heri akae kwake siku hiyo. Ingawa watu wengi walikuwa wakinung'unika wakisema, tazama ameenda kwa mwenye dhambi, lakini Yesu akasema wokovu umepatikana kwake. Siku ya leo pengine tunaishi katika hali hiyo, labda tumekuwa tukifanya mambo mengi ambayo hayaambatani na neno lako. Ewe Yesu, natuita, uko tayari. Na tena unatukumbusha katika Ufunuo kifungu cha 3:20 ni kwamba tazama napisha, na hatakaye fungua nitaingia na nikule na yeye. Yesu yuko tayari siku ya leo. Tunakukaribisha katika mioyo yetu, tunakukaribisha Mungu ukaweze kuwa mtawala, ukawe mfalme, ukaweze kuondoa uchafu katika maisha yetu. Tazama mikono hizi zimeonyesha Jehova, zimenyoshwa juu, ukawakumbuke hawa.
Uwatembelee siku ya leo, najua hitaji lao ni nini. Mungu uwajazie, Mungu uwabariki, Mungu utembee na wao, ufunike hao kwa damu ya Yesu. Mungu Baba wetu, twaibariki kanisa hili, kaweze kuonekana mfalme, kaweze kuleta watu wengi, kaweze Jehova kutuinua, tukawe na maombi, tukawe Jehova na ibada ambayo ni halisi. Mungu tunakushukuru. Tunakumbuka officers wetu, askari wote ambao wanahudumu huku, wengine Jehova hata wanafanya mazoezi ambayo itafanyika kwa sherehe ambayo iko karibuni, ifanyika hivi karibuni. Mfalme, unajua wanakokaa, uwabariki, uwalinde. Wamesiacha kambi zao, wamefika huku, na Jehova watasalia huku mpaka wamalize zoezi hilo. Mungu, tazama mahali wanakofanya kazi, tazama makwao, tazama kazi za mikono zao, usiwasahau, uwakumbuke kama ulivyokumbuka huyu Zakayo. Mungu, unajua mahitaji yao. Jehova, wasilale njaa, wasigonjeke hata na siku moja, na jina lako litahimidiwa. Mfalme, bariki kila nafsi, kuanzia yule mdogo hadi yule mzee. Uwabariki wanapotoka sasa hivi, wajaze na neema zako na baraka zako. Jehova, tunazikataa mambo ya shetani, tunazipinga hila za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Hebu utamalaki katika manyumba zetu, utamalaki katika maisha ya watoto wetu, hata wale ambao wanajiandaa kwa mtihani ya mwaka huu. Jehova, utasimama na wao, utawapigania Jehova, utawaonekania katika masomo yao katika jina la Yesu. Bariki kila mama Jehova, bariki kila mzee, bariki kila mtoto Jehova, ili tukaweze kufikia malengo yetu ya imani katika jina la Yesu. Mtumishi wako amenena siku ya leo, umbariki Jehova, umkumbuke Jehova, usimuache yeye Jehova, wache akutumikie Jehova, kando na kazi ambayo anatumika Jehova katika serikali, ukaweze kumkumbuka yeye. Tubariki sasa Jehova tunapotamatisha ibada hii. Mungu upewe sifa siku zote, uhimidiwe Jehova, uhimidiwe Mfalme, uinuliwe Jehova. Hakuna jina lingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna mfalme mwingine ambaye tunaweza kumkimbilia akatuokoe, ila ni wewe tu Yesu wetu ambaye ulitutafuta na ukatupata. Pokea sifa zote, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.